Na Kinyago wa Simba, shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club, nazungumza naye hapa mambo mbalimbali ya kimichezo. Utapata kuyasikia na kuyatazama kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, niko sambamba na Fabian. Kinyago, vipi?
Shwari, mambo vipi?
Uko vizuri?
Aisee, niko vizuri kabisa.
Baya?
Ah, ubaya ubwela.
Mambo yako yanakwenda vizuri?
Mambo yanakwenda vizuri. Ya, kama unavyoona afya tele. Nimekuja kusindikiza timu yangu ambayo imeondoka hapa hivi sasa kuelekea Arusha.
Unaonaje mambo kule, kesho yatakuwaje?
Ya, mambo yatakuwa mazuri. Mambo yatakuwa mazuri kutokana na maandalizi makubwa ambayo yamefanyika kutoka kwa uongozi. Kikosi kiko safi kabisa. Japo kama ulivyotoka kumsikia msemaji kazungumza kwamba kuna majeruhi ambao wamebaki, kipa wetu na mwenzake, kwa hiyo na beki ambavyo, kwa hiyo sina shaka wachezaji wote wako vizuri na ambao walikosa nafasi kwa kipindi hicho naamini watacheza kabisa na wote wako fiti kwa ujumla.
Na beki.
Simba hii sisi Simba tuna kikosi kipana, naweza nikasema tofauti na wenzetu upande wa pili. Wenzetu upande wa pili wakikosa wachezaji wawili tu basi sidhani kama wangeshika hiyo nafasi ya pili au ya kwanza hadi sasa wanayoiona, wangekuwa hata nafasi ya 4 ya 5 huko nyuma. Lakini Coast haya, Coast wa moto, Coast wa moto.
Au Coast yao?
Na pia unajua naweza kusema mathalan ni miaka 4 5 nyuma kidogo tulikuwa tuna partnership na Coast. Kwa sababu ukiangalia tulikuwa tuna urafiki kidogo, jezi zilikuwa zinaendana endana na baadhi ya vitu vya hapa na pale tulikuwa kama tuna shabiana, lakini misimu hii miwili imekuwa changamoto. Sisi na Coast yani sasa na yani tuna upinzani mkubwa sawa na Simba na Azam au na klabu kingine. Kwa hiyo naamini Coast wana timu nzuri na sisi Simba tuna timu nzuri, na naweza nikasema ugenini kuna changamoto zake. Ugenini kugumu. Nimeenda Tabora nimeona ugenini, nimeenda Manyara na huko Lindi sijui Ruangwa nimeenda huko. Kwa kweli ugenini kuna ugumu sana, lakini kutokana na Coast yangu kilivyo ninavyokiamini, bila shaka tutachukua alama tatu kwa Coast. Baada ya hapo tunarudi kujiandaa na mtani wetu. Lakini kuchukua hizo alama tatu sio kizembe. Kikosi changu cha Simba natakiwa wachezaji, kila mchezaji ajue, kwa sababu tumetoka kwenye mechi ambayo tumesare, game ilikuwa ngumu sana kama ulivyoona pale Benjamin Mkapa, ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo wakichukulia masiara kwamba Coast timu ndogo itakuwa ngumu, waende wakajitume, wakajitoe kweli kweli, waonyeshe kabisa tulikosa alama tatu zote mechi iliyopita, tukaambulia alama moja nayo ambayo ni tupongeze pia kupata hiyo alama moja kuliko tungekosa kabisa. Kwa hiyo wachezaji natakiwa wakajitume kweli kweli, wakajitume, wakacheze kwenye kiwango cha hali ya juu, tuhakikishe tunachukua alama tatu kwa Coastal Union ili kusudi tuweze kujiandaa vizuri na mechi ya tarehe 8.
Ukiwaangalia, yaani ukiangalia tu kwamba kuna wachezaji ambao wanakosekana ambao ndio key player wa Simba Sport Club, alafu mnakwenda kukutana na Coast ambayo hata Yanga alienda kule akasumbuka kupata matokeo. Unaona nini kwenye hicho?
Ya wachezaji key player walio ambao wamepata changamoto za hapa na pale na inatumiza sana, lakini nikiangalia kwenye golikipa Ali Salim Katoro ni mchezaji mmoja ambaye ni mzuri, ambaye ameshatufanyia mengi na tunamwamini kwa asilimia zote. Ndio maana hata yule amepata changamoto, lakini tunaamini kabisa tuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kudaka mechi yoyote, iwe dabi, iwe ya Waarabu, iwe ya nani. Kwa hiyo tuko vizuri.
Ali huyo.
Ali kwa kweli Mwenyezi Mungu tu aendelee kumweka katika harakati nzuri hivi, asipate majeraha yoyote, kwa sababu ni mchezaji ambaye kiwango chake hakishuki wala yani kiko standard, yani kiko standard. Naweza kusema kinazidi kupanda siku hadi siku, baada ya kuona yuko na Kamara na mchezaji goalkeeper Kamara ambaye ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mkubwa kutoka nchi mbali kabisa na hapa Afrika Mashariki yetu na kati. Kwa hiyo anapata uzoefu mle na yeye mwenyewe pia ana uzoefu wake. Kwa hiyo kama shabiki wa Simba Kinyago Tabata, naona kabisa tuna golikipa mzuri ambao ndio maana umeona kutokana na changamoto ambazo golikipa yetu namba 1 amezipata, lakini kutokana na Ali Salim yuko kwenye ubora wake, hatuna wasiwasi.
Azam wamewachia kilio eh?
Yaani wametuachia kilio sana, huwezi kuamini, wamekaza kweli kweli kwa Simba. Ukiangalia mimi goli la pili nilishangilia kwa sababu kikosi cha Simba kwa kweli inabidi wafike hatua wachezaji nao wajifunze. Mechi inavyoanza wawe fit, wawe yani ile filimbi ya mwanzo wawe care sana. Kuanzia mwanzo hadi mwisho wawe care. Lakini changamoto Simba ambayo inatukuta misimu mingi sana na vilabu vingi vingi. Yaani Simba wanavyoanza wanajisahau kiasi kwamba Tunafungwa goli la mapema, baada ya kufunga goli la mapema wanaanza kushtuka. Wakishtuka ndo wanaanza kufanya msako hapa na pale hadi wanarudisha, baada ya kurudisha na kutafuta goli jingine. Kwa hiyo hata kwenye mechi ya Coast ambayo Simba wanaenda kucheza, naomba kuanzia mwanzo kila mchezaji awe fiti, na kama wanashambulia kweli wanaamua kushambulia washambulie, wao wanaweza kufanya mikimbio kwa haraka. Kwa hiyo wasiachie ile mianya hadi mpinzani anatumia nafasi ndogo kabisa na yani ambayo yani wote tunashangaa. Kwa mfano goli la kwanza lilipofungwa, kwa kweli mimi nilisikia baridi. Yaani joto lote la pale dakika ya kwanza, dakika yenyewe haijaisha.
Dakika ya kwanza.
Yaani nilisikia baridi kweli kweli. Kwa hiyo niliumia sana, lakini pia niliwapongeza baada ya kuona mwalimu alikuwa alivyoona tumeruhusu goli la haraka, akajaribu kuwashtua wachezaji. Na wachezaji walipigwa na butwa. Kama wao wamepigwa na butwa, sisi mashabiki unafikiri tunakuwaje? Kwa hiyo tulijisikia vibaya, lakini na fly nilikuwa na macho yangu yote nilielekeza kwa mwalimu, ameona changamoto gani pale kwa wachezaji. Kwa hiyo aliendelea kuwapa motisha wafanye jitihada za haraka, kwa kweli wakarudisha goli. Baada ya kurudisha tukaja tukaongeza goli jingine kipindi cha pili. Kwa kweli nilishangilia, nilirukaruka sana. Nikaona kabisa nikiangalia dakika masa ni 80 na kitu, 86 huko, nikasema sasa alama tatu tushazivuna kutoka kwa timu ngumu kabisa Azam, bila shaka tunatoka nazo, lakini bado
Kumbe haijaisha.
yani kumbe haijaisha. Yani kwa kweli nikaja nikaumia tena baada ya kusawazishiwa, baada ya kupigwa mpira mrefu moja kwa moja kutana na Shabalala kule, na Shabalala kwa kweli kwa siku ile naweza kusema mchezaji hawezi kuwa fiti siku zote. Kwa kweli siku ile ilikuwa naye changamoto. Niliona mikimbio yake anaonekana kabisa anaenda anamsindikiza mchezaji. Kwa mchezaji mkubwa kama Shabalala, kwa mimi nilivyoona, unajua mpira, naweza kusema mpira sio rahisi kama watu wanavyochukulia. Mpira ni mgumu sana. Sisi ambao tunaona, lakini wao wanaocheza wanaona ni mgumu zaidi, kwa sababu tegemeo langu Shabalala alikuwa anaenda kukimbia pale, nikajua kabisa ana uwezo hata kumvuta shati, kwa sababu bora apate yellow card, lakini Simba inufaike na alama tatu. Lakini Shabalala kwa kweli siku ile alichoka sana, alichoka. Niliona kweli mchezaji wangu kachoka, kama na ndio hivyo, amemsindikiza hadi pale langoni, mchezaji akafanya yake, tukafungwa goli. Kwa hiyo kwenye kile mimi kwa kweli niliumia sana. Nimuombe pia Shabalala na wachezaji wenzake wote wengi, hususan wa Tanzania ambao wanaelewa vizuri Kiswahili, Kinyago Tabata, na waomba na pia nawakumbushia kila mchezaji ahitaji kuwa fit. Kwenye kushambulia tushambulie wote, kwenye kulinda tulinde wote. Tujitahidi tupunguze makosa kusudi timu yetu iweze kufanya vizuri. Watanzania ni wengi sana. Naweza nikasema nchi hii hakuna mashabiki wengi kama wana Simba. Ila tunao, tunaishi nao mtaani. Unaona kabisa huyo ni Simba, lakini sasa anaangalia matokeo. Ila kikubwa ambacho kinatutesa mashabiki wa Simba, wengi wana mioyo nasema mioyo migumu. Yani wengi wana mioyo mepesi, ndio maana mtu anashindwa kujitokeza hadharani, lakini Simba tuna mashabiki wengi sana. Kwa hiyo niwaombee wachezaji wangu waendelee kupambana, naamini kabisa wanaweza. Msimu huu mimi naweza kusema Simba bingwa. Yaani bila shaka naweza msimu huu hakuna timu mbovu ya msimu huu kama Yanga. Yanga msimu huu ni timu mbovu sana. Yani mbovu mno, lakini kwa nini iko pale? Janja janja nyingi. Nikirudia kwenye ile kauli ya Rais Mheshimiwa Kikwete, alisema janja janja nyingi sana, mkienda huko mbele.
Hizo janja janja nyinyi mnashindwa kuzifanya?
Sasa alikuwa anamaanisha kwamba kuna janja janja nyingi sana ambavyo kuna baadhi ya timu zinafanya, ndio maana wakienda ligi ya mabingwa au shirikisho huko mechi za awali tu out. Ina maana aliona kabisa kwamba yeye mwenyewe, hususan yeye mwenyewe mwana Yanga alialia bila yani Rais Kikwete kweli yule ni rais, ana maono, niliona kabisa kweli, na kauli yake aliyoongea inaishi, kwa sababu tunaona janja janja nyingi kwenye ligi yetu kwa timu yetu hii, ndio maana wanashindwa kufika mbali. Ila mimi kikubwa ningependa yani kama itakuja kutokea Yanga akabaki, yani GSM akabaki na Yanga tu, akadhamini Yanga tu, alafu akatokea matajiri, kwa sababu nchi yetu tuna matajiri wengi, walau tajiri akachukua, kila mtu akachukua timu, kila mtu akachukua timu yake, yani hii ligi itakuwa ya moto. Sidhani hata sijui huko Uingereza kama watatukamata. Yani sisi tuna mahaba sana, walau GSM akabaki na Yanga tu, na mwekezaji wetu sisi Simba Sports nani akabaki na Simba Mo, kwa sababu matajiri wengi.
Mashujaa wakapata wa kwao, Coast wa kwao.
Ehe, asa si mbona tajiri moja mkubwa sana achukue timu hata moja, mimi nakwambia ushindani utakuwepo. Lakini kwa hivi mlolongo ambao tunaenda nao, GSM anamiliki timu zote, sidhani kama tutafika mbali. Lakini ninavyozidi kuona Simba Sports msimu huu tukikosa kuchukua ubingwa kwa kweli, mimi ndio sababu nina timu nzuri na nimejiandaa vizuri, kikosi kizuri kabisa, kikosi kipana, toa mtu anayeingia, mtu anayetoka mtu. Kwa hiyo naweza nikajimwamba fine na timu nzuri, na pia nawahakikishia wana Simba kwamba tuna timu nzuri sana msimu huu, naamini kabisa ubingwa tunachukua. Kwa hiyo mechi kubwa, kuna watu wanasema mechi ya tarehe 8 inaweza kaamua ubingwa.
Mimi ninavyoona haiwezi kuamua ubingwa kwa sababu Yanga bado hajacheza na Azam na wanachokochoko na Azam. Bado Yanga hajacheza na Tabora, bado wao pia wana chokochoko. Lakini ubingwa kwa haraka haraka kwa tarehe 8 atakayechukua, atakayeshinda akachukua ubingwa, na naona itakuwa bado ni ngumu. Lakini mategemeo yangu mimi Simba Sports tufanye juu chini tushinde mchezo wa tarehe 8. Niwaombe wachezaji pia baada ya